Voila, karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo tawapatia historia ya bakaka batatu. Kaka ba jeune, jeunesse ko mumwili wanasema sasa leo weekend tunaenda wapi? Mu boîte de nuit. Twende kule tutese watu wote tunaona. Walikuwa washafanya kese yabo wanabiko na lare hapa, wanasema sasa hapa mutayua sasa leo. Turudie mbele tuyue historia ya bakaka. Hawa bakaka ni bakaka batatu wanaishi munyumba moya. Walikuwa wote wanapanga, c'était des jeunes benye banaikala munyumba ya iko mulupango moya, mais wote batatu munyumba moya. Alors ile weekend wote walikuwa libre, walikuwa washapanga franga yabo, wanaya no, leo twende tujiambiance, tusikie na shie bien, tusikie mzuri. Bakaenda bakafa mashwa ya maboîte, bakafa mashwa ya maboîte, bakasema yapi tena mwayo hii, bakakuwa na shwa yabo, bakasema sasa twende, bakaingia mboîte de nuit. Ambiance, ambiance, miziki, bière, miziki, pombe, miziki, pombe. Fika mule unatu meza yenye iko bien, yenye iko na mouvement, batu bakosake kuangalia gisi bata taipointe bata hapa hapa batipe biko bien. Bakutana na bafie batatu nabo exactement balikia habana batu nabo biko pembeni, batipe sasa baliangalia wale badada bakasema hapa mnaona kama hii meza ya hapa badada na hii meza yetu tukutanane, sitafanya combinaison ya bien. Bakasema oui, très bonne idée. Intéressé badada pale wakamwambia no, tuchangie fasi moja. Badada nao ni banani? Wakasema tulishaona hapa tuko naona tu banaona sasa ni franga. Mwanaume iko nacheza hivi au uko unaona ni franga iko nacheza tu hivi. Wakasema sasa hapa tuende. Banamuke walikia wakajiunga nabo. Miziki pombe, miziki pombe, danse danse, couple couple, kila mtu ashachagula wake. Akukosea vile kila mtu ashaenda kuwa na huyu na kuwa na una. Njoo wale, njoo wale, njoo wale. Bwana, masaa zilienda, masaa zilienda, bakasikilizana wakasema sasa tunaona tunataka kurudia kunyumba, lakini tunaenda endeleshea celebration kunyumba juu tuko na vitu munyumba, chakula iko mule, bie, mapombe tuliacha mule, ma whisky nini. Munaona muko pressé au muko na vya kufanya asubuhi ya leo, kwa sababu tunaweza enda kupale tuendeleshe pale. Bafi wakasema nani aliwaambia sisi tuko na vya kufanya? Tunakuya. Watu walisikia sasa hii ndio wanaitaka jackpot. Unaenda unatombole hivi unapata kipuliza kabambi. Unaenda kupari foot match inapiga gisi ulikuwa unataka. Akasema hapa sasa batipe maki walisikia furaha ya moya grave. Njo bale wote bakaingia taxi kufatana mpaka kunyumba kwa wale ba garçon wanaikalaka. Bakaingia mnyumba. Wale ba garçon ni walikuwa wanajiaminia maana biko wanaume na walikuwa wao peke, hakuna sécurité kwa mlango, hakuna kitu. Juu banajua ni wanaume. Banapoza bana achache ile masharge charge nyingine banaona haina maana parce que ce sont des hommes. E wana balingia sa munyumba. Kafunga bo nyumba wakaingia mule ndani. Bakasema tushapiga sherehe sana, tushafete sana. Njala sasa njoo inaanza kuya. Tutaendelea mtu kuna jiambiance musique, pombe, mais aussi tukule. Bana wengi bakasema tufanye aye, mko na chakula kupika? Wakasema oui, tuliwaambia tulikuya hii weekend tulikuwa tushajipanga kila kitu iko. Bakababeba mu cuisine. Cuisine ilikuwa interne na iko ya munyumba. Bakabambia chakula njoo tuko nao. Bana mwingi wakasema msijali, si tuko hapa. Acha basi tupige chakula shi wote tutakula, tukule chakula. Bamasta bakasema très bien. Babwana bakaingia bo msalon. Bapapa sasa banaikala banaanza sasa relaxer, biko napiga muziki, bakunye nini bien masolo. Unaona banaume kwenye biko akosema habari. Tena habari ishaingia mo kapombe. Ongea pale maneno, ongea ongea. Banamuke biko kule, badada bakapiga bakapiga bakapiga. Sasa wanamaliza piga bakakia na chakula, bakatia pale chakula ba partager. Kila mtu anampatia chakula yake, plat yako hii, plat yako hii, plat yako hii. Na unaona banamuke kama balikia pigia banaume, banaume wanawapakulia bia mingi. Wale banaume wakasema hii maisha ikiendelea hivi, si Mungu atubariki hata na franga kila samedi tuko na fabia hivi. Banaume balikula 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 balikula, bakashiba, bakasikia bien. Bakakala hivi tu kidogo bakasema tunasikia tu unaona ile unekala ulisha kunywa, ulishacheza usiku yote kapelevu balikuwa kubwate na pombe shengia na chakula inaingia, bakaanza sikia kale ka usingizi, wakasema kale ka usingizi kale kanakuyaka kenye ulishashiba, unasikia bien huko na raha, acha tupumzike kidogo, dimanche tutaendelea na fete juu lundi ndio tunarudia kwa kazi. Bakalala, oh, wanasikia bien, kukia tu sisimuka hivi wanajinyorosha. Mais anajinyorosha anasikia baridi. Wa kwanza ndio aliamuka anaangalia havala hata chemise. Kuangalia hivi nyumba iko vide.
Haina mataki biko njo chini. Anaangalia benzake wawili njo yuko pembeni. Kubalamisha wengine banalamuka. Kuangalia hakuna telefone, hakuna kitu munyumba, cuisine tu njo inabakia na kwa mchungu ya chakula. Tu balishtuka bakasema Yesu Jesus. Hii ni nini? Nini yenye inatufikia mwa hii nyumba? Banaangalia banakia jirendre compte. Ai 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 ai. Banatuiba. Bale bafie habiko. Kumbe ile chakula bale bafie bale batilia mo drogue njo bakakula na bakalala. Batipe banasema njo biae bakana naona sa film, bakasema hapana, tukimbie twende kula polisi. Kula polisi kwa watu tufapo sheba tuna ta mashemize ni akasema tutalomba kwa voisin. Mais njale na bapiga grave. Grave na mwili na kwa saksi yena ponekana ponekana, akasema avant twende ewa tukule kwanza idamazi tunaanga vrai kipolo. Na hakuna tako batachamushie. Kama ni vya magazi, kama ni vya maresho, kama ni baliongola kila kitu. Batipe nabo ile njala yabo ya kubapermettre wakasema hii nayo hii kani kipolo tutaikula. Ile kipolo unapanisha hivi natoka ko iko sawa maboro mwa hivi na banana. Wakasema tuhangaiki. Tipe balikula chakula kula chakula kula chakula, akasema sasa hapa twende kula polisi. Bana tatu sema batoke hivi. Pa tena na njoo kulala. Kumbe ile chakula wanakula njoo waliwapigia kama ile chakula ya sumu, bali bachie ile chungu pale. Batipe tena bakazima tena bakalala. Mungu wangu wa mbinguni, wasiwe sasa kulala kulala kulala. Banakia tena lamuka, sasa nalamuka tena bakasema Yesu, mbona tena tulilala? Hatuyaenda kula polisi. Njoo kukimbia kula polisi. Enda kwa jirani kwa wakasema tutaba expliquer nyuma mtu patie manguo, bakawapatia kani matriko triko pote kuvala, bakakimbilia kula polisi. Kufika kule njoo bakaanza eleza historia yao yote. Bakamwambia mnatuambia histoire ilipitikana kan? Akamwambia samedi ndio tulikuwa mubwate jana, samedi sisi tuko tunaongelesha jana ndio tulikuwa mubwate, tunalamuka leo tunasema tuketa tunakula tatu. Akamwambia jana ndio mko naita samedi. Jana ni mercredi, sai mgizo tuko naongea sai ni jeudi. Yeah. Atiba akasema msituambie vile. Akamwambia hapa sisi tuko naongea sai tuko jeudi. Kumbe ile histoire ilipitikana samedi soir kukuchia dimanche. Dimanche ndio balikula chakula ya kwanza, batipe bakalala pour 2 jours. Bakalamuka mardi. Mardi ndio tena sasa walitenda kula polisi bakakula tena ile chakula tena bakalala ingine 2 jours. Banalamuka jeudi. Bana baiba vitu yote. Njo aba sasa banafika haiko sasa njo solution batapata kula polisi. Na ya plus grave mubiote abaenda mukazi depuis lundi, sai ni jeudi. Telefone na zao hazipite bashefunga. Kwa sasa kukazi walisemaka aba tipe banaacha kazi kabisa na wanafunga telefone na mazarau. Il y a pas de preuve que bale baiba, hakuna maana histoire yabo. Bale babwana bali perdre tout. Tout, tout, tout. Finalité ya histoire yabo ya kazi c'est kama balikuwa kama mesure tena kurécupérer kazi, mais je peux m'imaginer ilikuwa très difficile juu aba wana bataexpliquer nini absence yabo kazi ya depuis lundi mpaka jeudi abaingia mu kazi. Ona kwa histoire na bafikishie balianza bo tu mzuri franga abo na bazalia muchoko. Sema wende bakule ra sasa na bagiukia sasa ya buchungu. Na ndio tunamalizia histoire yetu ya leo. Merci sana kwa bibi na jiabonner na kupartager na kuaimer. Na pale kwa commentaire tuko na baona. Merci sana kubenye biko na commenter. Mwenye jina yake Amazing Sensei. Niko naona ma commentaire zako na merci sana. Mungu akubariki na tuendelee kupartager kwa wengine. Ekipe kwa ya kabambe sana, tukomalishe injili isonge mbele. Tukutanana à la prochaine. Merci sana ku espace NF Studio qu'on tupatia toujours qualité son kila kitu impeccable. Merci ku Jean Patrick Zaliwa na Chiba Shimba Benz. Tukutanana à la prochaine. Peace.